Mkoa wa Tanga upo kaskazini mashariki mwa Tanzania. Asilimia 45 ya wakazi wa mkoa huu kipato chao kinatokana na uvuvi, huku sifa kubwa ya wenyeji wa mkoa huu ikiwa ni ukarimu. Serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuleta maendeleo kwa kila Mtanzania wakiwemo wakazi wa mkoa huu, na dhamana ya mkoa wa Tanga ipo chini ya mkuu wa mkoa Adam Malima ambaye anaelezea mafanikio ya mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita akianzia na upande wa elimu.
Ninapata heshima na nimefarajika sana kwamba TBC mmeona kwamba mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo kwa upana wake sana tuna mambo mengi sana ya kuelezea kuhusu mafanikio ya mwaka huu mmoja ya utawala wa Mama Samia. 1.3 trillion zile ambazo Mama Samia alifanyia kazi na tukazipata kama taifa. Na sisi Tanga tulipata bilioni 15 kwa ajili ya sekta ya elimu. Tulipiga madarasa 495 kwa ajili ya sekondari na tulipata madarasa 428 nadhani kama hivi kwa ajili ya shule shikizi. Na lile jambo lilikuwa kubwa sana kwa mkoa wa Tanga, sana sana sana, kwa sababu sisi tulikuwa na uchache wa madarasa kama 400 hivi. Kwa hiyo tulipopata madarasa yale 495 alafu tukapata na yale 228 yale ya shule shikizi. Hii, unajua ile shule shikizi inaenda kuboresha mfumo wa shule za msingi. Ehe. Kwa sababu kinachokwenda kufanya ni kwamba wale watoto wa darasa la kwanza ambao vinginevyo mtoto wa miaka 7 miaka 8 angetembea kilomita 7 8 kwenda shule, 7 8 kurudi. Asikwambie mtu Betha, mtoto mdogo ni mtoto mdogo, ana miaka 7 anakwenda shule kilomita 7 kilomita 8 asubuhi, akifika amechoka. Akifika kenge kenge kengele ya kurudi anarudi, akifika nyumbani amechoka. Kwa hiyo huyu anaamka na nguvu yake, anakwenda shule amechoka, kurudi kumechoka, na ndio msingi wa darasa la kwanza. It's wrong, haiko sawa. Kwa hiyo katika vitu ambavyo zimefanyika na zile pesa za COVID ni swala la shule shikizi. Na laiti kama wale ambao kwa bahati mbaya wengine wanaolisemea bila kulijua, na unajua mambo haya, huwezi kuwaridhisha watu wote, lazima watapatikana wa kuchafua hali ya hewa. Lakini waende, twende na sisi huko kwenye shule shikizi. Sisi Tanga tupate shule shikizi 228. Haki ya Mungu, twende na sisi, waende Kilindi kule wakamuone mtoto mdogo yule ambaye angetembea kilomita 7 kilomita 8 kwenda kutafuta elimu darasa la kwanza, alafu waone kama lile ni jambo la huruma, ni jambo la mapenzi ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya, na ni jambo ambalo kwa namna yoyote ile Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, lazima atamshushia baraka kwa kuwaona wale watoto malaika wa Mwenyezi Mungu na kuwaonea huruma na kuwatengenezea utaratibu ambao sasa mtoto anakuwa mtoto, kwa maana ya kwamba mtoto anaamka asubuhi anakwenda kilomita 1 kilomita 2, anakimbia huku anafurahi, anacheza cheza kwenda shule, anafika shule na nguvu yake, anasoma, anarudi. Wewe mzazi unakuwa na raha watoto kwamba mtoto wako anarudi ana afya yake.
Tunaishukuru serikali ilivyoboresha, watoto wetu sasa hivi wana ule msongamano umepungua uliokuwa zamani. Tunaomba waendelee kutuboreshea.
Napenda nichukue nafasi hii kwanza kushukuru kwa ajili ya serikali kwa sababu ya kutengeneza mazingira. Watoto watakuwa wanasoma katika hali ya utulivu na ambayo inaweza kuwaletea maendeleo zaidi, na walimu wamekuwa ni wenye bidii, hata watoto wetu watapata elimu nzuri ambayo itakuja kuwasaidia baadaye.
Zamani kulikuwa kuna uhaba madarasa. Nimefurahi kwa sababu nimejiunga na shule Chumbageni Secondary School na hakuna tena second selection.
Kwa kweli kabla ya mradi wa madarasa haya nilikuwa na upungufu wa vyumba vitano vya madarasa, lakini nashukuru kupitia mradi huu vyumba vyote vitano tumeweza kujenga na vimekamilika, na kwa idadi ya vyumba hiyo imeweza ku accommodate wanafunzi 200 ambao kama vyumba hivyo visingejengwa wangekosa nafasi ya kujiunga na Kidato cha kwanza mwaka huu. Kama mnavyoona madarasa hayo, wanafunzi ndo hao wapo wameingia madarasani. Tunashukuru pamoja na majengo na furniture zake, samani nikimaanisha viti, meza. Kwa hiyo kwa kweli kupitia mradi huu umekuwa na mafanikio makubwa sana kwa shule na kwa taifa kwa ujumla.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa busara na hekima za kufikiria kwamba aboreshe huduma kwa jamii katika utekelezaji wetu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kutoa mafedha mengi sana katika nchi hii. Kwa hiyo nimshukuru yeye kama mwenyekiti, lakini pia nimshukuru kama rais, na katika utekelezaji huu wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tunaona kabisa kwamba tuko mbele, yani tuko kipaumbele na tunajivunia sana katika swala zima la kutoa huduma za jamii kwa wananchi wetu.
Elimu ndio msingi wa kila jambo. Ndio maana sisi Sauti ya Tanga mnatuona tumesema elimu ndio kipaumbele. Elimu ndio kipaumbele, elimu ndio kipaumbele.
Tunamshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa alivyokuwa amewaokoa wananchi hasa wa huku vijijini.
Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa msaada mkubwa na wa kishindo ambao wameufanya katika wilaya ya Kilindi. Wilaya ya Kilindi imepokea madarasa 131 kwa ajili ya shule shikizi. Tumepokea madarasa 65 kwa ajili ya shule za sekondari. Lakini vile vile tukumbuke wilaya ya Kilindi ilikuwa na wahamiaji wengi sana ambao wamefika katika wilaya ya Kilindi ambao walianzisha shule nyingi sana za shikizi. Kwa takwimu tulizonazo inawezekana ndio wilaya inayoongoza kwa kuwa na shule nyingi za shikizi kwa sababu ya wale wageni ambao walikuja kwa ajili ya kuja kufanya shughuli za kilimo. Sasa wageni hawa wamekuwa wanaanzisha shule kwenye umbali wa takriban kilomita 20, kilomita 25 kutoka kwenye shule ya msingi. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, ametupatia madarasa 131 ambayo yametuwezesha tunakwenda kusajili shule karibia shule 14 kuwa shule rasmi za msingi. Kutoka shule 114 tulizokuwa nazo tunaongeza karibu shule 14 kuwa shule rasmi za msingi ambazo zilikuwa zinakidhi vigezo, na nyingi zitaenda kuwa na madarasa kuanzia 4, 7, 8 kuendelea huko. Kwa tunashukuru sana. Lakini vile vile tulikuwa na upungufu wa madarasa 60 ya sekondari. Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea madarasa 65. Kwa hiyo hapa tulipo wilaya ya Kilindi hatuna upungufu wa madarasa ya sekondari, lakini vile vile tuna kishindo kikubwa cha madarasa ya shule shikizi kwa shule 100, madarasa 131 ambapo tumeagawa kwa shule zote shikizi za wilaya ya Kilindi, zote zimepata madarasa.
Ninamshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Halmashauri ya Lushoto tulikuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa kwa shule za sekondari ilikuwa ni vyumba 27 na shule za msingi, shule shikizi tulikuwa na upungufu wa vyumba 25. Na katika fedha ya Uviko jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 40 tuliweza kuzipokea. Kati ya fedha hizo milioni 540 ilikuwa ni kwa shule za sekondari, ujenzi wa madarasa shule za sekondari, na milioni 500 ilikuwa ni ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi.
Swala la uboreshaji wa miundombinu ya barabara, reli pamoja na bandari ya Tanga limepewa msukumo mkubwa, ambapo litasaidia wafanyabiashara pamoja na wananchi kuendelea kuitumia bandari ya Tanga ambayo imeongezwa kina kutoka mita 3 zilizokuwepo awali mpaka kufikia mita 13, hivyo kuruhusu meli kubwa kutia nanga, jambo ambalo limeshaanza kuonyesha mafanikio.
Kuboreshwa kwa bandari ya Tanga imetusaidia hata sisi Watanzania kuweza kupata kazi za kufanya, kupakia mzigo hapa Tanga na kupeleka nchi jirani ya Rwanda. Hii imetufanya na sisi kupata kidogo ajira ambaye inaweza kuendesha maisha yetu ya baadaye.
Nimpe pongezi Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia kutanua bandari yetu na kutoa ajira kwa vijana. Almost sasa hivi na vijana kama 62 ambao wanashughulika na kazi ya upakizi wa magari kama mnavyoona.
Kuna jambo kubwa la maendeleo ya miundombinu, infrastructure development. Uwekezaji katika miundombinu hiyo haswa kwenye barabara ni uwekezaji mkubwa sana unafanyika Tanga. Na kwa maana barabara zote mbili, barabara kubwa za TANROADS zinazotoka nje ya mkoa wa Tanga Na barabara za TARURA ambazo zinakuwa kama feeder roads hivi, zinaingia ndani kwenye uzalishaji humo na zinatoa bidhaa, zinafanya kwamba bidhaa hizo zinafanya kufikika kwenye masoko kunakuwa kwepesi zaidi. Na tumepata katika hizi pesa zingine ambazo zimekuja, tumepata pesa ambazo zimeingia milioni 500 kwenye halmashauri mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji wa barabara za TARURA. Juzi Mheshimiwa Waziri Profesa Mnyaa amekuja, tumezindua mradi wa barabara hii ya kutoka Pangani ambayo inaunganisha Tanga Pangani. Pangani tunakwenda mpaka Mkange, Mkange unaenda mpaka Makurunge, Makurunge unakwenda Dar es Salaam, unazunguka hivi hifadhi ya taifa ya Saadani. Ni mradi mkubwa sana wa kama kilomita 92 za barabara, ukiongeza na hizi 50 za Tanga Pangani ni habari nyingine. Tuna daraja pale kubwa la kuvuka mto Pangani. Kwa hiyo yani miundombinu ya barabara ya kuingia na kutoka Tanga ni mikubwa. Kuna ule wa tuna kipande hiki cha kwa Msisi Mkata ambako sasa kinaunganisha barabara hii, unakwenda kule unakutana na ile Mkata inayokwenda mpaka Kwediboma, Kibirashi, Kiteto, unakwenda Singida, na hii nyingine unakwenda pale pale Handeni kwenye junction kubwa, unakata kushoto unaenda Negero, Negero Mzia, ushaingia Morogoro hapo Turiani, Turiani Dumila, Kilosa au Dodoma. Kwa hiyo hiyo accessibility, hiyo namna ya kuifikia Tanga, yote hii inahitimishwa na miradi mikubwa miwili. Bandari ambayo ni mradi mkubwa sana wa kutanua gati la Tanga na kuipeleka kufikia kilomita 450, upana wa gati ule mita 450. Lakini pia kitu kikubwa kilichofanyika pale ni dredging, yani kuchimba bandari ya Tanga ambacho kilikuwa kina kina cha mita 4. Sasa uchimbaji uliofanywa kwenye eneo lote ile inafanya kwamba kina cha bandari ya Tanga sasa kimefika mita 14. Kwa hiyo kwa mita 14 manake meli zozote za duniani zinaweza zikaja zikatua pale, na kwa upana wa gati lile. Lakini sasa tumegundua kitu kingine ambacho ndio kikubwa sana, kwamba wakati tunakwenda kutengeneza bandari ile na gati lile na kulitengeneza gati lile kwa ukubwa wake, tunahitaji pia kufanya uwekezaji wa makusudi kwenye maeneo ya hifadhi ya mizigo, yani sehemu ya kuhifadhia mizigo inaposhuka kwenye meli. Tunamshukuru Mungu, tuna mradi wa bomba ya mafuta ambao unakuja mpaka kutengeneza bandari ya mafuta almost. Yani sasa bandari ya mafuta ambayo itakuwa inapakua mafuta ghafi, crude oil, kupeleka kwenye meli ambazo zitakwenda huko, na mradi wa port ya Tanga expansion ambao unakwenda mpaka King'ori. Kwa hiyo uongo ya hii miradi yote miwili inatarajia kuwa na impact kubwa sana kwenye uchumi wa mkoa wa Tanga, lakini uchumi wa taifa kwa ujumla.
Tanga ni mkonge na mkonge ni Tanga.
Juzi tu kabla serikali haijaanza hii amsha amsha ya zao la mkonge, tulikuwa tumefika tani 30,000, si 35, 34. Kwa katika kipindi cha miaka 5 tu iliyopita tumezalisha zaidi ya tani 5,000 kuliko tulivyokuwa tunazalisha. Na haya kusema kweli lazima tumshukuru sana Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, lakini pia na mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shigela. Mama Samia ameshinikiza sasa kwamba Tanga, uhai wenu wa mkoa wa Tanga ulikuwa ni mkonge. Na juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu amelisema hili tulipokuwa kule Handeni. Uhai wa mkoa wa Tanga ulikuwa ni mkonge. Na ametoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa na uongozi mzima wa mkoa kwamba tuendelee kwenye mikakati yetu ile. Tanga inazalisha 70% ya mkonge wote wa Tanzania. Kwa hiyo kama mkakati wa kitaifa ni kwenda tani 120,000 ndani ya miaka 3 ijayo, ina maana Tanga mkakati wetu ni kwenda kwenye tani 75,000. Kwa sasa hivi mipango imechelewa chelewa kidogo, lakini vitalu vya mbegu na kadhalika na nini na saka na nini zinaendelea. Kwa hesabu ya kawaida kitaifa sasa hivi tunaelekea kwenye tani 40,000 tutafikia mwaka huu Nimekuwa naongea na Sadi Kambona, mkurugenzi mkuu wa bodi, tutafikia. Na katika hilo mzigo mzito wote, karibu wote, utakuwa ni mkoa wa Tanga na kidogo mkoa wa Morogoro. Lakini ni imani yangu kwa dhati kabisa ya moyo kwamba haya tunayofanya sasa hivi kwenye zao la mkonge tunaweza tukafika tani 60,000 ifikapo mwaka 25 26, tani 60,000. Na katika hizo tani 60,000 zaidi ya tani 45,000 zitakuwa zinatoka Tanga. Na tani 45,000 50,000 kutoka sasa hivi ambako tunaleta tani 28,000 itakuwa ni ongezeko kubwa sana. Na nyingi katika hizo tunataka zifanywe kupitia wawekezaji wakubwa ndio, lakini pia kupitia AMCOS. AMCOS maana yake sasa wakulima wadogo, tofauti na mkonge ambavyo umekuwa unalimwa miaka yote, ambapo mkonge ni kilimo cha watu wenye mashamba makubwa. Fikra sasa hivi ni kwamba mkonge mashamba makubwa yaendelee kuwepo plantation farming, lakini pia tunataka kulima kwa hii model ya wakulima wadogo wadogo kupitia AMCOS. Najaribu kuangalia kama ukulima unaofanywa Brazil, na Brazil sasa hivi ndio mzalishaji mkubwa, ana tani 160,000, lakini bado mkonge wa Tanzania ni mkonge wa grade sana kuliko mkonge mwingine wote duniani. Kwa hiyo Mungu ametupa hiyo, na sisi tuna kila sababu ya kuifanyia kazi na kuhakikisha kwamba Tanzania tunarudi kuwa mzalishaji mkubwa wa mkonge zaidi. Bado namba 2 duniani, lakini kwa tani 30,000 hapa tulikuwa tunataka kufukuzana na Kenya, ilikuwa ni sio sawa. Sikuwa nazalisha tani 200,000 na ngapi huko. Kwa nataka tufike japo nusu ya ule uzalishaji tulikuwa tunazalisha miaka 50 60 iliyopita. Fika tani 120,000 za mkonge, tutakuwa tuko vizuri sana kama taifa. Na katika hizo bado tunatarajia katika hizo tani 120,000.
Tunamshukuru Waziri Mkuu kwa kutuletea ajira ya mkonge, maana uwepo wake yeye umetusaidia sisi tupate ajira kwa sisi ambao vijana ambao tulikuwa tunazurura hapa hatupati ajira.
Kwa kufanya kwangu kazi hapa kuna vitu vingi ambavyo ninafaidika navyo, kwa maana ya kwamba ninajua sasa ninakuwa na mimi mtaalamu wa kilimo hiki, kwa sababu najua sasa mkonge unapandwaje, kitalu kinatunzwaje, dawa gani zinahitajika, wadudu gani wanashambulia.
Sisi wananchi wa hapa Mkanyageni tunanufaika na kituo hiki kwa kupata riziki za kutusaidia na familia zetu.
Tunawahasa wakulima waje wachukue mbegu hapa kwa wingi na wapande katika mashamba yao, basi na watapata faida.
Tayari tuna miche zaidi ya milioni 2 na ipo tayari, na kuna baadhi ya wakulima tayari wamesha lipa hela kwenye kupitia mfumo wa serikali wa malipo na wameshaanza kuchukua hii miche. Ukiangalia hapa tayari kuna mdau, kuna mkulima ambaye tayari amekuja kuchukua hii miche kwa ajili ya kwenda kupanda shambani kwake. Mimi niseme tunawakaribisha sana Watanzania ambao wamejipanga kuzalisha au kulima zao la mkonge.
Kipaumbele cha serikali ya awamu ya sita ni kuboresha afya za wananchi, ikiwemo kuwasogezea karibu huduma za afya pamoja na kujenga zahanati na vituo vya afya kwa fedha za tozo.
Wenzetu kote duniani wanao, sio jambo jipya.
Kama sisi tulichelewa.
Sisi ni kama tulichelewa, lakini sisi tumekuja na jambo kubwa zaidi kuliko hata wanaofanya wenzetu. Unajua wenzetu wana pesa za tozo, labda kule kuchelewa kukatufanya tumeliboresha zaidi, kwamba kwenye zile fedha za tozo kwanza zikaainishwa kwamba kilichopatikana kutokana na tozo ni hili, na katika hizi zinazotumika kwa ajili ya tozo ni hili. Na uongo pale kwenye matumizi ya tozo kwenye masuala ya vituo vya afya, madarasa, barabara, nini, watu wanaona wanafanya nini, wanaona hela hii kweli hela yetu, hela tulikuwa imeingia kwenye tozo, lakini imerudi kwenye jamii kwa njia ya 1 2 3. Kwa hiyo mimi hapa kwa mfano nimepata vituo vya afya za tozo pata kama 12 nadhani. Tulipewa mwaka jana pesa hizo, wengine walipewa mwezi wa 9, mwingine wa 10, wengine wa 11, na deadline yetu ilikuwa tuwe tumemaliza ujenzi wa vituo vyote hivyo ifikapo Januari, Februari. Na Sindeni tumemaliza, nani Malezi tumemaliza, kwa fungo pale sasa, sikumbuki kama hii ya nani ilikuwa ya COVID au ya kwa fungo, maana pale pale zikaingia baada ya pesa za tozo, baadaye kidogo zikaingia pesa. Kwa hiyo tukawa tunasimamia miradi yote kwa pamoja kwa spidi kali ile ile. Lakini zile pesa za tozo sisi tukizienda, nikikuchukua sasa hivi nitakupeleka nikwambie hii ni mradi wa tozo na wananchi wanaonufaika na mradi ule ni mashahidi ya umakini wa maamuzi ya Mama Samia Suluhu Hassan kuhusu ile pesa ya tozo.
Shukuru kwa kupata huduma ya hospitali hapa kwetu Sindeni. Napongeza sana serikali kwa kutuletea huduma hii, maana ikishajengwa tutafaidika kwa huduma iko karibu.
Nashukuru sana kwa sababu miaka ya nyuma kweli kulikuwa na usumbufu, watu wengine wanazalia njiani, nakuta matibabu mengine mtu hapati ipasavyo.
Azma ya serikali katika suala la upatikanaji wa maji ni kumtaka kila Mtanzania kutembea umbali usiozidi mita 400 ili kujipatia maji safi na salama pamoja na kumtua mama ndoo kichwani.
Mkoa wetu una zaidi ya watu 2,400,000 katika mkoa wetu. Kwa hiyo sisi kama watumishi, lakini kama vile wanawake wa mkoa wa Tanga, tunasema tunaendelea kuhakikisha kwamba sekta ya maji vijijini inaenda kuimarika, lakini tunamtua mama ndoo kichwani. Tumetoka mwaka jana wiki ya wanawake mpaka mwaka huu tumeweza kukamilisha miradi zaidi ya 30 katika mkoa wetu wa Tanga na zaidi ya watu 250,000 wameenda kufaidika na huduma ya maji. Mimi ni kiongozi ambaye ni mhandisi mwanamke, lakini nawasimamia wahandisi wengine wenzangu katika wilaya za mkoa wetu wa Tanga katika kuhakikisha miradi ya maji inatekelezeka kwa wakati, lakini wanawake wale vijijini wanaenda kupata huduma ile ya maji safi na salama na kuepukana na kutumia muda mwingi wa kwenda kutafuta maji mbali na kutumia muda mrefu. Basi ule muda wanaenda kuutumia katika kufanya shughuli zingine za kiuchumi. Lakini maji tunawapatia sisi tunahakikisha anatibiwa. Hivyo basi hata watoto waliokuwepo shuleni wanapunguza yale magonjwa yanayotokana na maji. Basi tunajumuika wote pamoja katika kuhakikisha miradi ya maji tunaisimamia, inatekelezeka kwa wakati kama ilivyopangwa, na wananchi wa Tanga wanaendelea kufaidika na huduma ya maji. Tuendelee kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo tumejiwekea yanaenda kutimia, lakini lengo kuu sisi kama wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini ni kuhakikisha mama yule wa kijijini tunamtua ndoo kichwani, tunamsogezea huduma ya maji karibu na kuendelea kuvisimamia vile vyombo vya utoaji huduma vijijini, lakini pia na kuendelea kuona maono ya viongozi wetu ambao ni wanawake, especially mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anatusimamia na ambaye ni kioo chetu sisi kama wanawake. Ni kioo ambacho hakina mipaka, ni kioo ambacho kinatuongoza, ni kioo ambacho inatufanya wanawake tuendelee kuimarika katika kusimamia shughuli zetu za kila siku.